Single nani sio wanajiita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa nini tunao? Hawajui mwisho waliyesema nakupenda. Aliangalia uhensa na kasuti alikovaa au kamlegezea walikovaa. Alipoangalia hivyo, amejipulizia tu perfume, kajipiga nani ile wanayojipiga vijana. Alipoangalia tu akasema ndo huyu huyu. Akampeleka geto, akaangalia na kasi, anakativia na kasabufa pale, kamziki kanadunda, akasema ndoa si ndoa hii. Sasa anza kutapika tapika uone. Ukianza kutapika tapika biashara inaisha. Mahaba na wewe kwisha. Vipi? Unaanza kulia. Shida nini? Kwa sababu kujua mwisho. Chanzo cha imani inakuja kwa kusikia. Imani iliyobeba macho inajua kinachotokea baadaye. Imani iliyobeba macho inaijua kesho. Kanisa lazima liwe na imani inayoona kesho. Ukiongopewa ujue hapa naongopewa. Bwana Yesu asifiwe. Elisha kwa hakuhitaji kuambiwa kwa au jamaa anaenda moja kwa moja. Hata rudi hapo anapokuambia nitarudi. Lakini yule mwanafunzi wa kwanza wa Elia alipoambiwa kaa hapa, akakaa. Vijana mtaani wanasema utasubiri sana. Akaendelea kusubiri. Kasubiri wewe, kasubiri wewe. Kumbe kuna mwenzake mwingine katiwa mafuta. Unaweza ukawa unamsubiri mchumba wako atanioa, atanioa, kumbe mwingine kachumbiwa kule, mwingine kachumbiwa kule, mwingine kachumbiwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu umeamua kujipeleka kwa mwanaume, ni afadhali ukaenda ukamwambia Bwana, leo hii mimi nimekuja. Lazima nikuambie ukweli. Kama unataka mwili wangu uwe wako, ujue nimefika, sitarudi tena. Si unaamua kujipeleka? Sema mimi sitarudi tena. Hapa ndo nimefika. Ndo nimefika hivyo. Sitoki. Akisema unatakiwa kutoka, unamwambia basi mimi na wewe tumemalizana. Sasa wewe saula tu. Uone kinachotokea. Vijana wenyewe hawa kama mateja akili zina bangi bangi. Jitunze. Vijana wachafu, kesho tu utajikuta umeupa kanisani umejiita jicho singomaza. Yaani kaka mume wako alishakufa, hautofautiani na waume zao waliokufa. Na nyewe vijana mlioko muda, ole wenu nikute nisikie umechezea mtoto wa mtu. Ole wako. Siku hiyo ndio utajua mimi nikoje. Utajua mimi nikoje. Labda using'ae hapo. Yaani huko muda ninakufundisha. Alafu umemtia mimba mtu huko umemwacha. Hey. Labda ujue hautang'aa. Hautang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatuwezi kukubali kuendelea kuwa na watoto wanaolelewa kama wazazi wao walikufa wakati uko hai. Hatuwezi kubali na hatuwezi kukuvumilia. Yaani kama mimi hapa nakufukuza mchana kweupe. Na nishakwambia 2026. Wewe legea legea kama mlenda uone utakachofanya. Afadhali ukawa na watu wawili wanaoenda kuliko kuwa na watu 20 wasioenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vizuri ukakaa huku mwanzoni ukajua mwisho wako, ukajua kusimama na Mungu wako. Na ndio maana tunaona sema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huku kunakuja kwa neno la Kristo. Maanake hujakaa mwanzoni, adui watakuumiza. Nguvu ya Ukristo iko huku mwanzoni. Nguvu ya Ukristo iko huku mwanzoni. Yesu anasema mwana hafanyi chochote isipokuwa alichomwona Baba. Mwana hasemi chochote isipokuwa alichosikia kwa Baba. Ni kweli yuko hapa, lakini asikilizi hapa, anasikia ya juu.